Kama sufuria mwanaume anasanya azi hata kama kwa Masha.
Ni zake, ni zake, ni zake, ni zake.
Kuja atachukua hiyo TV juu mnataka kuona vile Chelsea wanapigwa. Hiyo iko tu sawa.
Ah, unaona hapo na umeanza kuwa personal. Hapo hapo umeanza, acha hata nililie huko ndani.
Lakini
Hapo umeanza kuwa personal. Wacha tu nikwambie kitu moja. Unajua kuna tofauti ya girlfriend na wife.
No wife. Okay.
Umenielewa? Girlfriend ni wewe ukuje na juu kila kitu, mtu asikudanganye, lazima kuna venye unafanya ndo mtu akufanyie. Yaani kwa hii dunia kila kitu inalipwa. Yaani yangu na yako, umenielewa?
Aha.
Hizo zinakuanga kwa boyfriend na girlfriend. Hata upendo usipopenda, hizo vitu ziko tu, ziko tu, ziko tu. Unaona? So kama kuna kitu mtu wewe imagine leo mtu akununulie kitu ya 200,000.
Okay.
Kesho anakupata uko olo baki nini na mtu mwingine. Wewe unataka afurahie tu. Hapo ndio akili inatoka kwa mapenzi inarudi kwa 200,000.
By the way, nageta.
Unanielewa? Akili inatoka kwa mapenzi inarudi kwa 200,000. Unasema my friend, wacha nichukue.
Wacha tu nizisanye.
Wacha abaki tu hivyo acheze na olobaki yake, wabaki hivyo, lakini mimi wacha nibebe.
Lakini tena usichukue kila kitu jamani. Ah, wanaume sometimes mwashusha hadhi, sufuria na mwiko hata kama ni zako.
Bora ulinunua bana. Wewe imagine wewe ununulie msichana simu iPhone, mnakosana, hiyo ndio anaunda nazo meme. Wacha abaki tu bure, atafute tekno yake ya moshi moshi, ajishoot tuone. Umenielewa?
Macho unajua hiyo ni kama kujikons.
Aje, umeharibia kampuni nyingine. Pole bana. Producer utakata hapo. Utakata hapo kwa simu ya moshi moshi.
Ah!
So sometimes ni fanyia mtu vizuri.
Check. Unaona hiyo vitu yote ni ya kujiconsole. Eh. Kama tuseme tulikosana na wewe, alafu ndo ulikuwa ulinikosea na ulinilia vitu, nitakuwa najiambia ah, kama alinicheza si niko na TV.
Unaenda unaweza. Yes. Hata after all, lakini si niko
Hata kama alifanya si niko na fridge, maji baridi na kunywa wakati wa joto. Unaona? So
But wacha nikwambie kama kuna watu wabaya kwa hii dunia ni nyinyi. Heartless.
sisi malaika.
Mnakumbukanga kweli mtu amegharamika? Hiyo ni ukweli. Kwa uzito.
Wazi.
Hamkumbukangi, hamkumbukangi. Hiyo ndio shida tu. Lakini nani?
Kwa sababu pia nyinyi hamkumbuki. Nyinyi wanaume.
Nini? Wacha nikuulize, na nataka uhesabu vitu kama tu tano. Tano. Unajua tusipofanya hesabu hatutaelewana.
Haya.
Vitu tano important wewe kama girlfriend unaweza fanyia boyfriend. Endelea na chairman. Mabunjan.
Mapunjan. Ah, number 1.
Hakuna. Gani?
Ah.
Gani? Hiyo nini inaitwa?
Ah! Nini hiyo?
Hiyo wimbo ya producer.
Wacha bwana.
Hiyo nini inaitwa?
Sisi kama kina dada mna mafurumba.
Mafuru? After hapo hakuna. There's nothing. Nothing.
Wewe, cheki.
Complain ya kwanza kwa
Mimi the moment Mash naamua wewe ndio chaguo langu la maisha. Hiyo kwanza ni kitu ya kwanza nimeamua kukufanyia.
Hiyo nini? Hiyo ni nini? Ati nimeamua ati hiyo ni kitu ya kwanza. Kuamua ni nini?
Kukuchagua wewe.
Hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Kitu cha pili.
Yes. Yes.
Nimekupa mwili wangu.
Nini? Hakuna. Hiyo ndio inagonga tu kwa list.
Na unajua
Umenitumia, oh, umetumia aje?
kwanza hiyo umiwezi pata nikisema mi kwanza ndio nakutumia.
Oh. Mabunjan. Lakini usifanye hivyo, unaongea mbaya.
Ingine.
Unaongea mbaya.
Cheki.
Unaongea mbaya. Ah, hiyo imeniumiza moyo.
Ndio naku.
Uwezo ile unaweza kunifanyia ni imeniumiza moyo.
Take heart, brother.
Ah, yeah.
No.
That's not good.
Sisi madem tuko watu tofauti.
Yeah.
And that is why mnakoseanga ati yo dem anasema wewe umenitumia. Ah, mimi huwezi nipata nasema bullshit ka hiyo.
Hawezi?
Juu mimi kwanza ndio nakutumia vibaya.
Vibaya. Mpaka ubaki na TV yangu.
Mpaka ubaki
Na nachukua. Nakujia. Hiyo utakuja, wacha nikwambie, hata ukitaka niende kuripoti kwa chifu wetu mzee wa mitaa huko tukuje na yeye tutabeba.
kwa sababu
Wacha nikwambie, but life ni angalia kile unapeana pia.
Kabisa.
Unanielewa? That's why unapatanga kwa relationship whether you like it or not, kuna mwenye atalia sana.
Kuna mwenye hata and that mi wanaambianga madem, hata kama kweli una mtu atakuja kufanishia, kuwa na yako.
Oh! Oh!
In case asanye, tunaanza kushangaa tena unatoka kwa two bedroom mpaka kwa single room.
Anza na ama karibu nikupatie siri lakini tusitumie hiyo. Ama make sure ananunua vitu kwa jina yako.
Kwa jina yako. Ah, janja, janja, janja.
Unaona?
Yaani nakushow.
Akili kichwani. Mimi nakushow bro, mi mbaya.
Ah. Yaani TV mpaka blender imeandikwa Valerie CH.
So but mpaka curtains.
Mpaka curtain hapa.
Unapeleka ni kama wewe niko form 1. Andika hapa chini, andika chini.
Andika hapo chini VC.
Alafu B huko mwisho, bonge.
Bonge la dada.
So what I'm saying in this, unajua ni funny sana, mtu anakuja anakufanyia kila kitu kwa hao, wewe unatupa zako. But nishaona dem mwenye amegawa zake.
Kabisa. Ah, hapo ndo tunakosa.
Anagawa hii bed, anagawa huko nini nini, ananunuliwa. Sasa ile anaachwa.
Nirudi huko mwenye nilimpatia ama
Ule wa kitambo, hiyo mattress imefikiwa. Unaona? Mtu akija kweli kwenye maisha yako anakuambia mimi nakuwekea maisha hapa juu.
Hapa juu.
Unafaa kuimagine, hapa juu nita maintain aje in case vitu zifumble ama mambo ichange.
Jiulize hapo juu.
Mtu watu badilika. Ile rent mweza analipa na nini, anaweza change.
Furahini sana mwenye mnakosana anachukua vitu zake. Unajua kuna haja mtu aenda akikwambiaga, oh, mimi ndio nilifanya nini, sijui nini, kama si mimi, sahii analala akijipendua hapo kama nguruwe kwa vitu zangu.
By the way. Kama si mimi,
Umenielewa? Wacha aende na vitu zake. So mimi kile naweza sema ni mimi tukikosana nabeba vitu zangu.
Kabisa. Na mimi tukikosana, vikosi vya usalama huyu anataka. Anyway,
Msikilizaji, niko na mwizi.
Mimi nakushow.
Na deal na jambazi hapa.
Mimi nitaka tu kusema
Wewe unapigia polisi unaambia kuna mtu anataka kunibia vitu zangu.
kuna mwizi, kuna mwizi. But kama ni relationship, kama ni hiyo story mtu anakuja kusanya vitu zake, kama dem, hakikisha una zako.
This gender.
Hakikisha uko na zako. Anything can happen.
Hapo pigie polisi useme kuna mwizi.
Ama utafute vikosi vya usalama, mtu akija na tractor atakubeba vitu zake.
Oh.
Lakini bottom line, mkikosana na mtu,
Sirudi tena kwa hii podcast yako, sirudi tena. Unanifanya vibaya. Unanifanya vibaya.
Tukafunge yani basi.
Tukafunge.
Adios.
Adios.
Mucha.
Audio Jungle.